Na kamati ya uratibu wa fedha katika bunge la kaunti ya Siaya imeanzisha mchakato wa kutegua kitendawili cha kupotea kwa kima cha shilingi milioni 70. Fedha hizo zilistahili kutumiwa kuwalipa wanafunzi ama kuwalipia wanafunzi kutoka Siaya karo zinakisiwa kutumika kwa njia isiyostahili. Kasim Mwalimu Adinasi anaeleza zaidi.
Hicho kilichowaleta mawaziri wawili wa elimu Mary Olute pamoja na wa fedha Richard Mungla, mambo yalienda mrama wakati wawili hao walishindwa kueleza namna ambavyo fedha zilitumika.
Because we believe that at our level, we should be able to get for you the right information. Because we don't want to come here with half-baked information and then again, things don't work out properly.
While the following other processes, because they are, but on saying that we allowed them, they wouldn't have taken an oath here, Mr. Chair, meaning we were ready to accept whatever they pronounce here.
Fedha ambazo zilistahili kutumiwa kuwalipia wanafunzi wasiojiweza karo kwa muda wa miaka 2 hazijulikani zilitumika vipi.
We wrote them a letter in February. They replied requesting for additional 3 weeks. We said, no, we cannot give you 3 weeks. We're giving you 1 week to provide the documents. On the day that the 1 week was ending, we got a letter that the CEC Finance is not available. He's in Nairobi. So from that to date is when we were meeting, and the documents to be interrogated, we were being told they are being presented today.
Kwa mujibu wa wawakilishi wa wadi, baadhi ya wanafunzi waliopatiwa fedha hizo hawakuwa wanafunzi ila ni majina tu.
Ours was 75 million, but the amount spent is 130. We really want to know who is it who spent. Because we know when we were going to that previous elections, could be these were the conduits to fund elections.
Kikao hiki kilijiri tu siku 2 baada ya baadhi ya watu kadhaa kutiwa mbaroni kwa njama ya kuchoma ofisi ya Wizara ya Fedha katika kaunti ya Siaya. Kaunti ya Siaya imemulikwa mara mingi kwa ubadhirifu wa fedha za umma. Kamati hii ya bunge ikiahidi kuhakikisha kuwa itafuatilia fedha hizo. Kasim Mwalimu Adinasi, Runinga ya Citizen, kutoka Alego Usonga, kaunti ya Siaya.